Mabingwa wa zamani wa ligi kuu Tusker FC wametoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Thika United katika uga wa City, huku Bandari ikianza vyema msimu huu kwa kunyuka KRA mabao 2-0 katika uga wa Mbaraki.
Bandari iliyomaliza msimu jana katika nafasi ya sita ilisajili wachezaji wapya katika mikakati ya kumaliza msimu huu katika mabano ya timu tatu bora. Vijana hao wa Twahir Muhiddin walitoa uongozi dakika 29 kupitia kwa Alibai baada ya chenga chenga zake za kukera. Ngome ya watoza ushuru ilivuja tena dakika 88 kupitia kwa nguvu mpya Kefa Aswani na kuhakikisha KRA wamekula huu mjini Mombasa. Katika uga wa City, Francis Kimanzi na John Kamau walitoshana nguvu kwa hali na maarifa. Thika United iliyokuwa nyumbani ilitangulia kucheka na wavu dakika 26 kupitia kwa penalti. Wanamvinyo hao walisubiri hadi dakika 44 kuona lango. Kocha wa Thika United John Kamau alidokeza kwamba kwake huo ulikuwa ni mwanzo mwema, hususan kwa sababu ndiposa wawe miongoni mwa washindi msimu huu hawana budi la kupata matokeo mema dhidi ya vigogo wenzao.
I mean, my young boys have really coped with the situation, and especially the last minute, because my captain has played with an injury. So, in a way, the mentality, I'm happy with that, and especially for a start.
Kwa Kimanzi, uwiano umeanza kuonekana kwa vijana wake.
You don't expect a lot from the players at this moment. I think they've given me everything. I loved it. I like the resilience. I love the character and the mentality, especially when you have to concede a goal, when you are taking control of the proceedings, and then you bounce back, equalize, and still show football to the last minute. That for me is very important.
Mabingwa watetezi wa ligi hiyo Gor Mahia na mahasimu wao wa jadi AFC Leopards hawajafungua kampeni yao ya ligi kuu kwa sababu wanashiriki katika kipute cha barani.
Midfield role, hasn't he?
Hassan Juma, Utesi Ugani.
Klabu ya AFC Leopards imejikatia tiketi ya mkondo wa pili wa dimba la mabara. Allan Wanga alipachika mabao mawili dhidi ya Defence Forces kutoka Ethiopia ugenini. AFC Leopards ilitoa ushindi wa mabao 2-0 katika uga wa Nyayo wiki jana, na mchuano wa leo ulikuwa ni wadhihirisho tu la ni nani mkali kati ya vilabu hivi viwili. Mulualem Tilahum alipeleka wenyeji kifua mbele. Hata hivyo, Allan Wanga alikosa mkondo wa kwanza kutokana na jeraha, alipachika mabao mawili na kuhakikisha kwamba AFC Leopards wametamba kwa mabao 2-1 ugenini na kutia kibindoni ushindi wa jumla wa mabao 4-1.